Ya kuvuna maji kwa lengo la kuhakikisha kwamba wakazi wa eneo bunge la Budalangi kaunti hiyo wanapata maji safi kwa matumizi yao. Robert Malala ni mwandishi wetu aliyeshughulikia taarifa hiyo.
Mwenyekiti wa bodi ya mamlaka hiyo Eric Okeyo amesema kwamba amelenga kushirikiana na serikali ya kaunti ya Busia kuboresha miundo msingi kwenye sekta ya maji kabla ya kukabidhi mradi huo serikali.
We seek to enhance capacity to the county government, because ours is to do infrastructure and hand over completed projects to the county government. And the money comes from the same source, the National Treasury is the same. Let me, on behalf of my team, thank Governor Sospeter Ojaamong most sincerely for this confidence of entering into the MOU, and commit that even as we progress the work in Bunyala South, we will work with you hand in hand. We are aware it is your home stretch, term home, and we will work with you so that when all is said and done, you have good legacy of water, because after all, water is a constitutional benefit that the people of this country are entitled to. Thank you.
Akiongea mjini Busia muda mfupi tu baada ya kuandikisha mkataba huo, gavana wa kaunti ya Busia Sospeter Ojaamong amesema kwa serikali yake iko tayari kushirikiana na mamlaka hiyo ili kuwezesha wenyeji wa Bunyala haswa wodi ya Bunyala Kusini kupokea maji safi. Ojaamong amekariri kuwa licha wenyeji wa eneo hilo kupakana na ziwa Victoria wanakabiliwa na changamoto la uhaba wa maji, hivyo basi hatua hiyo itakuwa afueni kubwa.
The Bunyala residents live next to a freshwater lake. Unfortunately, they are the people who get very dirty water. And we have to use all the tricks in the book to ensure that we provide these people with the clean water. So we see this authority coming in very, very, very handy. So we are going to work. There are areas we are going to collaborate, like the design of feasibility studies, which is very expensive, but they have the expertise. So the county will benefit from that. The county will also benefit from the highly skilled staff that the authority has.
Aidha, Gavana Ojaamong amesema kwa serikali yake itafanya kila juhudi ili kuhakikisha kwa mradi huo unafaulu.
Implementation of water projects has been very, very challenging. It has been very challenging. And we don't have enough technical people at the department, which we are still hiring. Even our water company is still very, very young. So we say that the National Water Harvesting Conservation Authority is going to do us a lot of good.
Hatua hiyo imepongezwa na mwakilishi wa wodi ya Bunyala Kusini, Kaspa Juma.
The MOU that has been signed, one of the beneficiaries are people of Bunyala South Ward, especially Osieko Nambo Water Project. It was a commitment from His Excellency the Governor when he went there. Now it's like he's actualizing it. I pray to Almighty God that this MOU that we have signed today leads to water trickling into houses of people of Bunyala South Ward.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Asante Robert Malala kwa hiyo taarifa. Mtazamaji, tukiagana na kaunti ya Busia na kuregesha katika